Mtakatifu.
Mtakatifu, nawe u mapenzi peke yako mwenzio huna. Baba, Mwana, Roho,
Ulivyoviumba.
Ulivyoviumba vyote vyako sifu. Baba, Mwana, Roho, Mungu wa mapenzi,
Imba Yesu.
Yesu, Yesu, unisikie unapozuru wengine, usinipite.
Imba kiti
Kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale, nisamehewe. Yesu, Yesu, unisikie Wengine usinipite. Yesu, Yesu, unisikie. Unapozuru wengine usinipite. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia. Tukiomba kwa Babaye, maombi yasikia. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa haja pia. Tukiomba kwa Babaye, maombi yasikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu dua angesikia. Lakini twajikosesha, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu dua angesikia.
Umeamini nimepona.
You believed you are healed.
Sasa bado utie matendo sasa kumpinga shetani.
Now you have to put into action. You oppose the devil.
Shida iko pale, unaiona, kwa imani
The problem's there. You see it. But by faith,
umepona.
you are healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikuwa hulali na ubavu huo, kwa imani, uchungu huko, lakini kwa jina la Yesu nitalala hivi.
You are not sleeping on that rib by faith. But pain is there. But in the name of Jesus, you'll sleep.
Kesho, kesho kutwa utaona shetani ametoroka.
Tomorrow, the day after tomorrow, you'll find that the devil has fled.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja Bwana Yesu aliombea kijana mmoja
One day the Lord Jesus prayed for a young man who had epilepsy.
ana kifafa kikali, ameletwa na wazazi wake.
He had been brought by his parents.
Ameomba ndio akaanguka kabisa, hata akazimia.
He had prayed. That's when he fell completely.
Hata watu wakasema amekufa.
Until people say that he's dead.
Ndio mara nyingine unaweza kuombea shida au tatizo, ndio uone imekaza kabisa.
That's why sometimes you can pray over a problem or a tribulation. That's when you find that it really persists.
Hapo panahitajika matendo, matendo ya imani.
Now works are needed in that. Works of faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Matendo ya imani kukiri ya kwamba Bwana amefanya,
Works of faith, knowing that the Lord has done it.
na utende lile ulikuwa hulitendi.
And you do that which you are not doing.
Ule kwa imani kile ambacho ulikuwa huli, ambacho ulikuwa unaogopa, maana uliambiwa usile.
You eat by faith what you are not eating, that you feared to eat because you are told not to eat.
Sasa umeomba na umeamini, sasa utie matendo.
Now you prayed and you believed. Now you put into action.
Utaona kesho una meza
You'll find that tomorrow you eat
na uko salama.
and you are safe.